Haya sasa, kila siku mlikuwa mnasema tunataka kwenda kwa dada kwa dada. Haya leo mmekuja, nyumba ndo hii hapa. Karibuni sana wadogo zangu.
Usijali dada, si tupo nyumbani kiukweli, na nyumba ina nuru imependeza, ni kama Oyster Bay kiukweli, yani kama Masaki hivi. Unajua sisi watu wa Swahilini tushazoea huko nyumba za vibanda, lakini huku kweli kumenona, kumependeza. Kiukweli jumba kali, jumba nono ili eh? Hatukutegemea kama sister unaishi hapa. Mimi toka nzaliwe katika maisha yangu sijawahi kuingia jumba kali kama hili. Kiukweli sister umejipata.
Sawa, ina shida. Haya, kwanza niambieni mchana mnataka kula nini?
Sisi hapa dada, utuletee huku kuku, huku mayai, huku sausage kwa mbali, afu kuna kitu fulani kinaitwa mayonnaise. Unabidi utuletee kile, utuwekee kwa pembeni, si unajua si watu fulani vile wa niliu wa kuenjoy. Alafu mimi pia napenda sana kichwa cha ng'ombe. Kile kichwa cha ng'ombe kile, nataka maana kichwa chake kina nyama nyingi sana, kwa hiyo nataka zile uzikaushe umkate. Nafikiri sio bei kwa Uswahilini tupotoka huko. Akaushwe vizuri kabisa dadangu. Mimi nategemea nitanenepa humu ndani.
Haya sawa, ngoja nikaandalie kama mlivyosema.
Oh, naomba remote mwanangu niangalie mpira hapa. Sasa mimi remote naipata wapi? Hapa sina kwanza. Mwanangu remote tulikuwa nao hapa muda sio mrefu wewe, afu unajikataa. Wewe mwanangu mbona unazingua? Mimi kama ninacho sina kupa. Nimekwambia sina, hamna hapa. Kwani uongo? Wewe mwenyewe si unaona? Wanipandisha kibesi tena, ushakuwa mkubwa, ushakuwa nani? Naomba remote mwanangu niangalie TV. Mbona kama una heshima, si ni ndugu na tu na nidhamu tu na upendo kweli? Mdogo wangu, wewe ni mdogo sana kwangu mimi. Wewe kinega, usiwaite wenzako vinega, mwenyewe kinega vile vile. Mimi nilishapinda, mimi tayari nilishanyoka, nilipindaga mimi. Sijanyokaga. Kwa hiyo usinichanganye mdogo wangu. Sawa? Mimi ni mdogo lakini najua mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo unabidi unipe remote. Sina sasa.
Shem, kwa nini upo kwenye hiyo hali? Kuna shida gani kwani? Usiniambie kuwa umegombana tena na braza.
Hapana Shem, lakini moyo wangu unaniuma sana kuona mahusiano yangu na mume wangu yanaharibika kila siku.
Hakuna mahusiano yasiyopitia changamoto. Kuna wakati unapaswa kuzoea, Shem. Mimi naamini hii hali ni ya muda tu. Unachopaswa ni kumwamini Mungu na kumshirikisha katika kila jambo. Mimi naamini atabadilika tu.
Kiukweli naumia sana na maneno ya mume wangu, nashindwa kuitengeneza ndoa yangu mwenyewe.
Bora unamuelewa kweli huyu? Yaani bro, kwanza inabidi ufike hapa kwanza utusalimie. Kwa sababu wewe hujui sisi ni wakina nani, tumetokea wapi, haujui tabia zetu, haujui asili yetu tunatokea wapi. Bro, mbona hujiheshimu wewe? Heshima kwa mtoto na mkubwa. Hapo umezingua. Unazimaje TV aliyokuwa si wenyewe tunaangalia? Bro, wakuja nini wewe?
Nyi watoto nisikilizeni, ni nani amewapa ruksa ya kuingia humu ndani? Kwanza mko ndani ya nyumba ya watu, mnapiga makelele, mnajiachia kama vile kwenu. Sasa nasema hivi, naomba mnieleze ni nani amewapa ruksa ya kuingia humu ndani?
Hivi wewe ni nani kwanza? Au wewe nifanya usafi umekuja kusafisha humo ndani? Okay. Safisha sebule nzima, ukitoka hapa safisha chumbani kote, fagia. Hiyo ndo kazi ya leo. Bro, Umewakuta kina nani hapa? Wewe ndo tukuulize umetoka wapi? Maana unaweza ukawa mwizi wewe hapa. Si hatukujui. Unakuja unaongeongea tu tantalila uelewi si kina nani. Utaki kukaa chini utulie tuelekezane, unaongeongea tu.
Kwa sababu sisi ni malaika watoto, kwa hiyo tunaweza tukakupa ushauri pia. Afu pia mimi kipindi nipo darasani mwalimu aliniambia kwamba kuna ugonjwa unaoitwa VVU. Ndio rahisi unao. Kwa sababu dalili ya kwanza ni kukonda, yaani naona umekonda mbaki kichwa tu hapo. Yaani kichwa, ndevu hizo, hujanyoa, sio msafi, hu smart, utakuwa upendwi wewe.
Huyu mshamba tu. Kavaa kwanza ujue pigo zake unajua kama yule mshikaji fulani hivi ambaye hajielewi. We mchafu, una muonekano, kokote utapoenda hutokubalika. Angalia wenzako kwanza, mahandsome, alafu pia tayari ya level fulani tushafika. Si tulipo hakuna hewa. Umesikia wewe?
Naona mnataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa kabla sijawabadilikia, naombeni mniambie ni nani aliyewaleta humu ndani?
Bro, nakuonea huruma. Au una changamoto ya kimaisha labda, una changamoto kwenu hampati chakula kwa wakati, unaweza ukaongea kidogo labda ukapata fursa ndogo ndogo. Tukuelewe.
Maana naona unatia jasho tu ndani, kwa sababu tukikaa na mtu kama wewe, si inabidi tukae na watu ambao wamefika level za juu, tukae nao tushauriane mawazo, lakini wewe bado unaanza hapo wazi kule juu bwana. Hebu
Alafu pia sikia wewe. Sisi hapa tumekuja kwa mume wa dada yetu. Umeona eh? Kwa unavokuja unaleta ngebengebe zako hapa unachukulia poa sana. Kwanza unatakiwa ukafanya usafi pamoja na dada yetu kule. Yuko kule nje. Sisi tumekuja kwa Moza. Wewe unaongeaje hivyo? Yaani unakuja uelewi nini kinachoendelea. Sisi wakulungwa. Tumekuja kwa mume wa dada yetu, lazima tuenjoy. Wewe unakuja uelewi kinachoendelea eh. Unaleta tu mdomo, unaleta kamdomo, yani haupo upo sawa yani, sikuelewi. Ondoka!
Nenda kamsaidie, maanake umekaa kike kike, nenda.
Swali si ya Karume umeenda kuiba huko.
Yaani bro wangu anatisha, I'm scared. Naogopa mwanangu, unajua bro sijui ni mwizi yule, anatisha sana yani.
Afadhali kabisa umekuwa mwelewa kwa yule jamaa. Yaani mi jamaa kama ile mimi nafananishaga na dada zangu kina Ashura huko tupotoka. Kuna majirani fulani wanapigwa kama za huyu. Wanaenda nyumba za watu. Alafu hawakai chini kuongea shida yao, au ni kazi yao tu kusimama na kuzima TV. Tabia zao kama hizi.
Kweli kabisa, yani bro yule kwanza hana mvuto, hana muonekano, ananuka kibeberu unajua, yani nimekaa hapa ipo mita 100 lakini bado
Ana mvuto, washakataliwaga wale.
unajua sisi yani hapa tujanyoa lakini bado tuna utisho, tuna convincing power, mtu akinoa anajua bwana dogo akishua kumbe nimetokea huko kaukankuvae.
Pole sana kwa unaoyapitia. Mimi naamini hakuna chenye mwanzo na kikakosa mwisho. Na solution ya tatizo lenu ni wewe na blaza kuondoka kwa pamoja kwenda hospitali kupima ili mjue ni nani ambaye ana tatizo kati yenu. Kwa sababu mkizidi kuleta migogoro ndani ya nyumba pasipo kwenda kupima, mimi naamini hamwezi kupata solution. Na kwa sasa mimi ni kuombe tu shemeji, unyamaze.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani,
Za saizi bro.
Ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Nikisema mwi unasema mwa. Haya, kilicho kutuma enda ongea na malaya kuhusu stori zangu ni nini hasa? Oh, asiseri mimi nimekumind kishenzi yani.
Kwanza naomba ishie hapo hapo. Naomba uwe unatafuta alternative nzuri ya kuzungumza na mimi. Kumbuka mimi ni mkubwa wako na nisikia wewe. Alafu kitu kingine, kama unajua kuna shida yoyote ambayo inaendelea hapa, Naomba tuongezane mpaka nyumbani. Na sio kuletea hizo porojo zako barabarani. Umenisikia wewe?
Hii ngoma mimi naimaliza hapa hapa. Haina haja kwenda maskani kabisa. Oa, mimi nimekumaindi kishenzi yani. Mimi ni mtu mzima yani. Na kama kubadilika naweza kubadilika mwenyewe. Na sio mpaka unitumie mtu. Unaelewa vile?
Oh. Kumbe hicho ndicho kinachokusumbua. Chuma kakaangu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nafanya haya yote sio kwa sababu nina bifu na wewe. Naomba unisikilize. Nataka ubadilike Chuma. Mimi binafsi sipendezi kabisa na maisha unayoishi jamani. Nini ambacho unakosa nyumbani? Mbona maisha mazuri tunayo? Unahangaikia nini? Eh? Hii dunia itakufunza vibaya Chuma. Tafadhali, basi jaribu kunielewa hata mimi dadako. Kwa kiasi gani ambavyo nakupenda. Mungu akupe nini we mtoto jamani?
Baby, mbona kama una hasira kiasi hicho? Una shida gani?
Mpumbavu nini wewe? Hivi huko kwenu haukufunzwa namna ya kuishi na watu, si ndio?
Kuna shida gani lakini? Kama ni chakula ndo naandaa. Samahani kwa kucheleweshea lakini.
Nisikilize. Siwezi kukubali kutawaliwa na vipanya ndani kwangu ikiwa paka yupo. Aliyekupa ruksa ya kuwaleta wajinga wenzio ndani kwangu wanitawale ni nani?
Sema nini? Mimi naelewa. Kibampa, afu kibampa cheche. Kwa kweli ni sisteri, my blood, mimi nitabadilika. Alafu time nyingine ukiniletea shamba kama wale, mimi nawanywa supu. Weka hapa. Ah. Baridi.
Samahani Maxi, usione kama nakudharau. Hapana baby.
Wewe jichekeshe tu kama chizi kaona jalala jipya. Sasa basi, kuanzia sasa sikuhitaji ndani ya nyumba yangu, wewe na hivyo vikaragosi vyako. Na labda tu nikwambie kuwa sikutaki, sikupendi na haitakuja kutokea kamwe mimi nikakupenda wewe. Jifunze kuoga kwanza.
Maxi, nakuahidi lazima ujutie kauli zako. Sasa acha nikuoneshe makucha yangu. Jiandae, muda umefika.
Unataka nini tena? Nendeni mkaendelee kufanya ujinga wenu. Niache kabla sijakubadilisha jina.
Unazungumzia nini wewe? Kwa nini unapenda maneno kila siku? Nachoka na mimi. Kwa nini uniamini?
Kumbe unataka kuonja asali ya familia nzima. Mimi ni mtu mzima na sio mtoto. Usinipotezee muda. Na tena mkimaliza kufanya mambo yenu, naomba ndani kwangu mnipulizie marashi. Sawa?
Unanivuta kwa kunitisha kiasi hichi, shida nini? Kuna tatizo?
Aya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 . Moza, naomba unisikilize tena, nisikilize kwa umakini kwa hichi nitachokuambia. Hivi unajua huyo kikaragosi humu ndani kashajua plani zetu? Sasa najiuliza kafahamu vipi na imekuwaje?
Mjomba, amewezaje kujua hili swala? Mimi ndo Moza Mr. Prani. Hakuna kitu kinachoshindikana wala hakuna kitu kilichoharibika. Nina wadogo zangu nimewaleta humu ndani. Naamini hawa ndio watakaonitekelezea hili jambo. Kwa hiyo mjomba, emkaa kwa kutulia, alafu chakula kipikwe kiive, ule uone utamu wake.
Vipi dada, mbona kama kuna kitu kimekukwaza?
Hivi ni watoto mna akili kweli?
Sasa kama tusingekuwa na kitu ingekuwa hapa.
Zipo humu, zina chaji. Kiukweli binti fulani hivi mwenye mvuto wa Kiafrika, black beauty, huna baya, hujalogwa, sura yako imefanana na bibi yangu. Kwanza mwonekano wako kama wa dada yangu, alafu pia masikio yako kama vijukuu. Upo katika jumba la kifalme, mtoto fulani ambaye hujawahi hata kubahatika hata mara moja, ila unaeleweka kimtaani. Kwa hiyo sisi kama vijana wadogo tunataka tuwe rafiki yako, ili siku ambayo sisi tuna jazba tuje kwako tupige stori nzuri zile, au unalionaje?
Hebu niachie.
Wewe Moza, wewe mtoto wewe una balaa na kama ni mzungu ningesema una IQ kubwa sana kichwani mwako, lakini kwa mimi ambao nimepita pita shule nasema she's master plan. Basi mimi nilikuwa sina taarifa kabisa katika hilo, na kiukweli we mtoto utaniua wewe. Unanimaliza wewe. Ndio maana nikakuchagua wewe kwa sababu najua kazi yangu utaifanya kwa 100%. Na kuhusu hicho chakula umeniambia nijitayarishe kula. Kiukweli mimi nitakula bila kunawa.
Basi haina shida anko. Ngoja tuone.
Moza, watoto wa mjini wanasema hivi, sisi tuendelee kutaptapu skrini halafu namba zipande. Ayayayayaya. Basi mimi niko ndani.
Kwanza nyinyi niwapeleke wapi? Hata nguo zenyewe kuvaa mjui.
Vipi tena? Mbona makasiriko?
Mbona makasiriko bado mapema wewe? Anajikuta nani?
Kwanza tulikuwa tunakujaribu tu. Una hata vitu vyetu wewe. Bado ni kinda. Sisi inabidi tuwe na watu fulani ambao amazing.
Rangi nyeupe, kwa sasa hatuwezi kuwa na wewe kwa sababu una chunusi bado. Kwa hiyo sio level zetu.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,